Mbali na kushukuru wa Tanzania na wengi kuhisi basi Harmonize amezikatia tamaa zile juhudi zake za kuomba msamaha na kurudisha moyo wa ex wake Kajala ama Mama P, Mama Paula, inabidi tufahamu kwamba wengi walihisi Harmonize hapo ndipo ambapo atakuwa ameishia na huenda hii ligi imeshakuwa ligi, so ameamua kujitoa. Kile kitendo cha Harmonize kuwashukuru wa Tanzania na kila mmoja kwa namna walioweza kuifanya ya kuweza kufikisha ujumbe wake wa samahani kwa mengi aliyoweza kuyafanya, maua and everything, na watu wakahisi kwamba sasa Harmonize amenyoosha mikono. Inabidi ufahamu kwamba kama na wewe ni moja kati ya watu ambao walitafsiri hivyo, basi mmepigwa na kitu kizito kichwani. Harmonize kupitia Instagram account yake ameposti video ya gari jipya aina ya Range Rover ambalo moja kwa moja inaaminika na ametoa exclusively kwamba amelinunua kwa ajili ya bidada Kajala. Huu ni mwendelezo wa msamaha wa Harmonize kwa bidada Kajala akiweza kumwomba amrudie, na inabidi tufahamu kwamba gari hili unalolishuhudia basi limepigwa plate number yenye jina la Kajala, yaani imeandikwa Kajala 1 ama Kajala 1 au vipi? So imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo inaanza kutembea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo huko ndiko Harmonize kachapisha chapisho hilo muda si mrefu kutoka sasa, na amesindikiza na ujumbe mzito wenye maneno kuntu akielezea hali halisi ya maisha yake, background anayotoka Harmonize na ndugu jamaa na marafiki wanaomtegemea. Lakini yeye amesema kidogo anachokipata ama alichokipata ama alichonacho, ameona si mbaya amege na afanye hiki kwa ajili ya mwanamama huyu ambaye anaamini kwamba alimkosea. Zawadi zote alizoweza kumpa hazina maana, hazifikii yale maumivu aliweza kuyasababisha. Najaribu kufafanua aliyoongea Harmonize, lakini acha ni nukuu ile caption ndefu ya Harmonize iliyobeba uzito wa kipekee wa kuweza kuelezea nini maana ya hiki ambacho ameweza kukifanya. Na zawadi ya gari hii wengine wangehisi inatosha, lakini kwa Harmonize anadai kwamba haitoshi. Na caption ya Harmonize inasomeka hivi: hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia. Haziwezi badili chochote tulichopitia, wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaelezea majuto yoyote niliyokufanyia. Kama vina vimekuwa vingi sana kwa Harmonize. Anaendelea kusema, ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu. Hutakuja kuanza upya mama, you know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu, nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana, narudia tena, nisamehe na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako, please take it from me, I love you. Akamaliza na emoji za love, roses pamoja na emoji fulani hivi kama ya kuonesha machozi. Akamshukuru jamaa aliyesababisha mchongo, of course atakuwa ni moja kati ya watu wanaofanya biashara hii ya magari, lakini pia akasema samahani kwa usumbufu. I don't know inakuwaje, lakini hivyo ndivyo alichoweza kukifanya na kumaliza hivyo kwenye caption yake. So mpaka sasa ina zaidi ya maoni 1500, inaelekea maoni 2000 ndani ya muda mfupi sana. Hii imeamsha hisia za wengi sana kutokana na muonekano wa gari hili, lakini kubwa kuliko ni hii plate number ambayo imewekwa hapa ikiwa na jina la Kajala 1 au vipi? So hii imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kutembea kwa kasi na maoni yamezidi kumiminika as I told you. Na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo Makonde bado hajakatia tamaa penzi hili ambalo kiukweli kabisa limeweza kutoa picha fulani ya tofauti na watu kuonesha kwamba oi, kumbe bana ustar, mikwanja, fanbase kuwa kubwa na kila kitu. Kuna time unafika bana mapenzi yanakuwa hayana bounce au vipi eh? Mmoja kati ya watu waliozua gumzo kwenye posti hii ya Harmonize muda mchache uliopita ni pamoja na mchekeshaji Stan Bakora ambaye yeye amekuja na kucomment, of course itakuwa ni joke. By the way, Stan amesema kwamba nimejaribu kuvaa viatu vya Kajala nimejikuta nisingeweza kukataa jamani. Yaani Stan kajivua kabisa vyeo vyote, umeona eh? Kaamua kuchekecha huku na kule, lakini kaona viatu vya Kajala havimtoshi. Yaani anahisi kwamba da vingembana kwa namna moja ama nyingine, na ye kama yeye asingeweza, japo ni nadra sana mtoto wa kiume kuvaa viatu vya mtoto wa kike alafu kusimamia points kama hii hapo. So huyo ni Stan Bakora, lakini pia kuna mwanetu anaitwa DJ Nelly D amesema ila jamaa unaboa da, hapo akacheka sana. Yani the way ambavyo jamaa back to back zile za gifts na vitu kaa hizo, tunakumbuka roses zilinyauka, leo tunashuhudia gari, nitapigwa vumbi pale Konde Village, mimi nawaza tu. Kuna jamaa anaitwa Mchaga Shop amedai kwamba sasa niseme hapa Kajala achomoi wallahi, nasema watu wanaanza kusema hivyo kwamba hii Kajala bana haruki, yani katika vitu bana ambavyo Kajala hata luka ni kwenye hii hapa. Let's wait and see some movie. Official Jeff 255 amesema na utembo wote huo ila mwamba analia. Da. Yeah, na hii alisema hata kwenye ngoma bana au vipi? Yeah, na utembo wake wote bana alikuwa anashinda getini pale akawa mlinzi na vitu kaa hizo. Utembo na ujeshi wangu getini kwake nilikesha and some kind of so hiyo inatokea pia. Ik Fashion amedai kwamba utakuja kufa umbwa wewe. Watu wanachukizwa na jitihada za Makonde. Ibra_Brown anasema kaka nakukubali sana, lakini pia Gainto_Broiza amedai kwamba utakufa mjeshi, kuwa kama simba, wape mimba, achana nao. Yeye ndio maoni yake. Balela Omari amedai hiki nachokiona ni chenyewe au nipanue macho zaidi. Watu hawaamini wanachokuwa nakiona. So Makonde amezidi kutisha kuhusiana na msamaha na alikuwa amekaa kimya, watu wakahisi hii deal kama vile imekuwa closed hivi na vitu kaa hizo, lakini amekuja kusanua watu na kushangaza wengi kupitia hii post aliyoweza kuipost akionyesha gari hili ambalo amelinunua ambalo ni maalum kabisa kwa Kajala. Watu wanajiuliza Kajala alikupa nini hivi, maana hiyo ni zaidi ya kukupa. Watu wanawaza mimi hata wakinionga baskeli bado sijapata. Yani watu hawaamini wanachokuwa nakiona. Ila tukienda mbali zaidi kuhusiana na swala hili la Harmonize na situation nzima ambayo anaipitia, unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao labda wamewahi kujiuliza kuhusiana na situation ambayo anaendelea nayo Harmonize ya back to back, zile posti za hapa na pale, lakini pia kuonesha uhalisia wa kwamba anajutia na anaomba misamaha. Wengi wanahisi kwamba huenda hii ikaathiri mwenendo wake wa kikazi kuhusiana na ufanyaji wake wa kazi, labda utoaji ngoma ama hii stress ambayo inaendelea pia kuhusiana na Harmonize, labda watu wanahisi itaathiri shughuli zake za kimuziki. Lakini thank God tumepata ufafanuzi kutoka kwa mtu wa karibu wa Harmonize ambaye huyu ni meneja wake Mchopa, ambaye yeye amekuja na kuelezea situation ya Harmonize inayoendelea kwa sasa hivi na kupigia mstari ama kuwatoa hofu mashabiki kwamba yanayoendelea kwa Harmonize hayaathiri kazi zake moja kwa moja ama kwa namna moja ama nyingine. So nikinukuu maneno ya Mchopa kupitia Top 20 ya Clouds, amedai kwamba situation ya Harmonize ni ya kawaida ambayo watu wengi huwa wanaipitia. Kwa hiyo sisi management, hicho sio kitu kigumu kucontrol kwa sababu haiathiri ufanyaji wake wa kazi, anafanya kazi na vyote vinaenda. So cha kufahamu tu ni kwamba kwa shabiki wa Harmonize mzigo unazidi kutembea na kazi zinaenda fresh. Pia ngoma mpya imetoka, of course video ya Mdomo featuring Ibra, na imekuwa talk of the town kuhusiana na views na vitu kaa hizo, yani ndani ya sekunde 34 ika hit 1.3 million. So anaingia kwenye historia ambayo huenda itavunjwa kabisa. Makonde amekuwa na fujo sana. So hii imekuwa ni moja kati ya trending story ambayo inaendelea of course kuhusiana na Harmonize featuring Ibra official video ambayo imeendelea kuwa gumzo mitandaoni, na gumzo la pili linakuwa hii gari ambayo inaaminika kuwa ni mwendelezo wa uombaji wa msamaha wa Harmonize kwenda kwa Kajala. So get to know, hicho ndo ambacho kinaendelea kutrend right now kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi? Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuvaa viatu vya Kajala kama mwanetu Stan Bakora. Weka hapo maoni yako, kama unavaa pia unaonaje? Vinakubana? Ungefanya nini kama ungekuwa na nafasi ya bidada? Utamshauri nini ukipewa dakika moja ya kumshauri Kajala? Utatuambia hapo chini kwenye sehemu yetu ya maoni. Usisahau kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Asante sana kama brother from another mother, the producer himself anaitwa MK Tall. Follow Instagram @MKTall. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.